Jamani, habari zenu. Mimi siku zote naonekana mbaya nikiposti mtu, nikimweka mtu status, nikimtuma TikTok, Mau mbaya. Tumeelewana? Mau mbaya. Ila wao wakituposti sisi sio wabaya, wakitukashifu sisi wao si wabaya, sisi tukiwakashifu wao sisi wabaya. Tusiishi hivyo, tusiishi hivyo. Stori imeanza. Amrani kanichamba, kunichamba, nikamwambia voice yako sio mimi niliyotengeneza, voice imetengenezwa na mtu mwingine. Mimi umbea wako nimetumiwa tu na mambo uliyazungumza humu. Kwani kwenye grupu unazungumza mambo mangapi Amrani? Mbona mimi sikuyachukua? Sasa mimi kutengeneza voice kama vile nakuwa sijui wala siwezi, mimi nakuwa natengenezewa tu alafu natumiwa. Kafoka kaja juu, kaja juu na huyo msenge mwenziwe, maanake akisema si msenge wote wasenge, na uthibitisho wanauleta wenyewe kwenye grupu kwamba wao ni wasenge. Akaja msenge mwenziwe Hilmi sijui ndo Hamisi sijui, oh, mimi huyo Mau simpendi, anajisobaya sijui ana hivi na hivi na hivi. Hivi unapomwambia mwenzako maneno kama yale unakusudia nini? Wewe ukimwambia mwenzako maneno mabaya yanakuwa sio mabaya, yanakuwa mema. Ila sisi tukirejesha makombora tukijibu, sisi ndo wabaya. Tusiishi hivyo. Dawa ya moto ni moto, akuchomae mchome. Nilimwambia mwanzo Amrani, Amrani unatangaza vita, unatangaza vita shoga yangu, utavipata. Nilituma video yangu humu ninacheza, umenifahamu mwenyewe, nimevaa mtandio ninacheza. Nimeituma video kwa view 1, kachukua simu nyingine kairekodi, akairusha humu kwenye grupu, akaiweka na status, akaandika na maneno ubwela ubwela nini ubwela ubwela sijui ubwela ubaya. Nikamwambia ala, ubwela ubaya, kumbe unatangaza vita, unaweza. Mimi sikashifiki, mimi sidhaliliki, nikikuposti wewe, wewe ndio utakayedhalilika. Tumeelewana? Nilimwambia maneno hayo, wakaendelea kujibu yeye na huyo anayefirana naye Hilmi. Tumeelewana? Wakajibu, tukajibishana hapa. Nikamwambia ala, mnatangaza vita, wacha tuingie kazini. Nilichomwambia mimi, nikikuposti utakwenda mjini mara moja kuliko utakavyoniposti wewe. Hicho kitu nilizungumza. Kwa hiyo baada ya kuposti mimi mbaya, waliponiposti wao, wao si wabaya. Tusiishi hivyo, wala asikae kwenye status akaanza kujikosha. Kilichotokezea mimi nimetongozwa na mwanamume mwenzangu. Baada ya kutongoza, hizo habari zimekuja juzi. Habari ziliyopo, Amrani Msenge na huyo Hilmi pia Msenge, na wametangaza wenyewe, voice zipo na nimezirusha TikTok, watu waamini na uthibitisho. Mimi nikiandika mambo yangu ninakuwa sizui, mambo yangu yanakuwa mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo wakati wameamua kunichafua na mimi nimechafua. Twende vile vile tit for tat. Umeamua kumchafua mwenzako na wewe utachafuliwa. Umeamua kumsema mwenzako vibaya na wewe utasemwa. Ila sisi tukisema watu vibaya, sisi ndo wabaya, sisi ndo wakosa. Ila wao wakitusema vibaya, wao si wabaya, wao si wabaya. Maanake wanatuona kama sisi hatujazaliwa, sisi hatuna familia, sisi hatuna wazee, sisi wazee wetu washajisabilia, washayazoea haya mambo. Tumeelewana? Kuna wao, kuna wao. Kwa hiyo jamani, tugawane ustaarabu. Nilimwambia hapa, nikampa onyo, nikamwambia na shoga yake, nikamwambia unamwona shoga yako anavonichokonoa, usije ukaniambia nije nifute, usije ukaniambia nije nifute. Leo jambo limekuwa Mau mbaya. Mimi niko tayari kuonekana mbaya siku zote, siku zote nionekane mbaya, lakini utakaponichafua nitakuchafua, ukinisema nitakusema, ukinizungumza nitakuzungumza. Yaani wewe utakachonifanyia chochote kibaya nitakurejeshea kile kile. Ili na wewe uumie kama ninavyoumia. Yaani wewe unaponiposti vile, ukaniweka status, ukaniweka, ukanirusha kwenye grupu, unaona mimi siumii.
Mimi si malaika, naumia kama wanavyoumia wengine. Umeniposti na mimi nikasema ala, mimi nafundishwa kazi hizo. Sifundishwi shoga yangu, kazi hizo naziweza. Kupostiwa wewe, mimi mbaya. Ulivyoniposti wewe, wewe si mbaya, lakini kurejesha posti yako wewe, mimi mbaya, na nionekane mbaya maisha, na nionekane sina adabu maisha. Vyovyote watu watakavyoniona na wanione. Umesema utaita vyombo vya habari, ita. Na hivyo vyombo vya habari vitakavyoviita, nipigiwe na simu, mambo kwa ushahidi. Ulizungumza hapa ulivyoachana Imrani, sijui alivyoibiwa, sijui kafanyaje. Nitasema siri zote, nitawatalilisha wasenge wote wa Zanzibar, sie wewe. Au pia hilo unazuliwa? Maana mimi sipo Zanzibar. Hilo pia unazuliwa. Voice umezizungumza mwenyewe hapo. Mimi namwambia mtu siku zote, ukiamua kutangaza vita na mimi, angalia yule unataka kutangaza naye vita. Mimi nikikuposti tu sehemu, dunia nzima itapata habari kama umepostiwa. Ila wewe ukiniposti sehemu, hata sisumizi kama atasikia. Lakini mimi nikikuposti watu wote watapata habari. Kwa hiyo mtu ajichunge kukaa na mimi. Akae akizungumza maneno yake abakishi, asimalize. Na kabla ya kuzungumza au kuniposti au kunifanyia chochote, aangalie yule ninayotaka kumfanyia ni nani. Je, akinirejeshea na mimi haya ninayomfanyia inakuwaje? Nitajisikiaje? Kwa maana nyinyi mfanye tu, sisi tukifanya makosa. Tusiishi hivyo. Tusiishi hivyo. Maana mnaturejesha enzi za ukoloni. Mtupeleke mnavyotaka nyinyi. Hakuna. Watu wana akili zao sasa hivi. Huwezi kumpeleka mtu mpera mpera bibi. Upo? Kwa hiyo Amrani, umejikosha status zako huko, ukazungumza, ukaendelea kunitaja, na mimi nitaendelea kukutaja shogangu. Hii vita itaendelea. Kaite vyombo vya habari, kaite watu wako, kaite watu wote dunia nzima. Shogangu, umenichafua, nitakuchafua tu. Uliponiposti status ulikusudia nini? Uliponiposti tena na mimi nikakusaidia ile video kukurushia sehemu magrupu mengi tumeirusha ili uone kama mimi sina nidhamu ya woga. Mwenye nidhamu ya woga ni wewe. Manake nyinyi hamwishi kujikosha, mkikosea wenzenu mnaonekana yale si makosa, lakini tukikosea sisi ndio makosa. Tuendelee kuishi hivyo hivyo mnavyotaka, tunataka. Mimi niko vile vile, umenizungumza nitakuzungumza. Umeniweka status sasa hivi, umenizungumza, sikiliza Mau, maana unaendelea kuniita mimi mbwa. Ngoja nikuonyeshe mbwa anavyobweka. Si unataka kujua mbwa anavyobweka? Hii vita shoga yangu itaendelea mpaka mtasarenda wenyewe. Mimi vita naiweza, mtasarenda wenyewe. Mimi si sarenti. Wakati vita mmeinunua, wacha vita ipiganwe. Nimemaliza. Au kama kuna nyongeza mtaisema nyinyi. Tena mimi ala siogopi. Nilisema mwanzo siogopi. Sina nidhamu ya woga. Ukinisema nitakusema, ukinizungumza nitakuzungumza, ukinisema vibaya nitakusema vibaya. Yaani vyovyote utakavyonifanyia mimi ndo nitakavyokurejeshea. Ukinifanyia wema nitakufanyia wema, ukinifanyia ubaya nitakufanyia ubaya. Sitaki kukaa na deni. Kwa hiyo wakati mmefanya ubaya ubwela, si ndio ulivyoandika mwenyewe? Au umesahau? Uliandika juu kwa ubaya ubwela. Nikakwambia la, ubaya ubwela, subiri basi tuonyeshane ubaya ubwela. Na shangaa yamekushinda, umekuwa tena unapigwa masimu, unaambiwa Amrani kumbe hivi, Amrani hivi. Usijikoshe, zungumza ukweli uliopo. Zungumza ukweli uliopo. Tumeelewana? Isiwe kila siku Mau tu anatua midomoni, sisi tukirejesha makombora sisi wabaya. Tusifanyiane hivyo. Uliniposti hapa, uliniposti hapa, umechukua simu, ukarekodi video, ukaiweka status. Nikakwambia Amrani unaniweka status. Unataka na mimi nikuweke status? Hebu subiri tuonyeshane makombora. Kukuweka wewe imekuwa mimi mkosa. Uliponiweka wewe, wewe si mkosa, wala sio dhambi uliyoiweka. Shoga yangu, Umezaliwa, nimezaliwa. Una wazee na wazee, una marafiki na marafiki, una mashoga na mashoga. Yaani wewe utakavyojiona wewe unaishi na mimi naishi hivyo hivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo unapomfanyia mwenzako kitu, jua na wewe utarejeshewa kile kile, kama tadinu tudani. Kama utakavyofanya ndo utakavyofanyiwa. Upo uliniposti ukaniweka status, na mimi nikakuposti nikakuweka status. Kosa langu nini? Kosa langu nini? Sasa hivi unaenda zako kwenye status zako unajikosha, jamani, ndugu jamaa, marafiki, wazazi, sijui dada. Kwani sisi hatujazaliwa? Hatuna ndugu si? Hatuna wazee? Hatuna wajomba? Hatuna mashangazi? Hatuna baba wadogo? Hatuna baba wakubwa? Wewe, yani wewe unyamaze. Ulivyoposti hapa we na huyo shoga yako huyo nani huyo Hamisi, sijui ndo anaitwa Hamisi, sijui ndo anaitwa nani, sijui jina jingine anajiita jina la Kihalat. Mlivyonitukana hapa na kunichamba mlijikusudia nini? Mimi simpendi huyo Mau, ana sura mbaya. Sawa, nilikubali sura yangu mbaya. Mkanichamba hapa na maneno kunitolea na matusi. Kuchamba mimi kosa. Mlivyonichamba nyie, mkaniambia nina sura mbaya, mkaniambia hivi, mkaniambia vile, si makosa. Tusiishi hivyo. Dawa ya moto shoga yangu ni moto wa kuchomae mchome. Tit for tat. Mmeurembea moto, nimeurejesha moto. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo tusifanyiane vitu vya Kiswahili. Tumeleana? Mimi sitaki mambo ya Kiswahili Swahili sasa hivi, nataka mambo ya Kizungu. Nataka mambo ya Kizungu. Ulipoyafanya ukaandika ubaya ubwela, nikakuuliza ubaya ubwela, unauweza ubaya ubwela? Subiri. Kwa hiyo umeposti, nimeposti, mmechamba na mimi nimechamba. Kila mtu kachamba kwa nafasi yake. Kuchambwa nyie mnajirusha, oh, mimi si msenge, mimi sijui hivi, story ilivyokuja, mimi nimetongozwa tu na mwanamme, kinyoko kimenyokoka, sijui hivi na hivi na hivi. Kwani uliosikia alotongozwa na mwanamke nani? Kumbe mkifanywa nyinyi mnaumia, mkifanyia wenzenu mnaona raha. Msifanye basi. Ukiwa hufanyi kitu kumfanyia mwenzako, na wewe hutofanyiwa. Unachomfanyia mwenzako na wewe utafanyiwa kile kile. Mmeniposti, nimeposti. Oh, mama na sura mbaya, mimi nikakusifuni na sura zenu nzuri. Mpo. Kwa hiyo sitaki stress, sitaki maneno. Umeniita mbwa, nikakwambia mbwa mama yako anayebwekewa na baba yako. Maanake mimi Mungu aliumba wanyama, na kabla ya kuumba mwanadamu alimuumba mnyama mwanzo. Mimi hakuniumba mnyama, ameniumba mwanadamu. We inakuwaje unaniita mimi mbwa? Sasa wakati umeniita mbwa ndo nakubwekea hivi. Mbwa kawaida yake sikubweka, mimi ndo nakubwekea. Sasa mkifanyiwa nyinyi mnaumia na watu wanatuona sisi wabaya, ila nyinyi mkitufanyia sisi mnaona raha. Sasa mkubali yale maumivu kama mnavyowapa wenzenu wanavyoumia, na msidhani kama sisi malaika hatuumii, tunaumia kama mnavyowaumiza wenzenu, na sisi tutawaumiza vivyo vivyo. Na nilikwambia hii vita itaendelea mukiitaka. Hii vita itaendelea mukiitaka. Maana jana ulizungumza yeye, ma unatafuta kiki kupitia sie, mkatafute kiki kupitia nyie kwa kitu gani? Mimi kama kufanya kiki, kufanya vituko, ninafanya mimi mwenyewe, mimi kama mimi, wala simshirikishi mtu wala simtaji mtu. Nafanya vituko mimi kama mimi. Kwa hiyo jamani, mtu unapomfanyia mwenzako ubaya, unapomposti mwenzio, na wewe ukubali kupostiwa. Sio unapostiwa wewe ukaanza kuhamaki, unakuja juu, unasema wewe si msenge, wewe hufirwi. Unapoambia wenzako wanafirwa inakuwaje? Unapoambia wenzako na sura mbaya inakuwaje? Unapowaita wenzako mbwa inakuwaje? Hujui kama na wewe utarejeshewa majibu? Huyajui. Ukirejeshewa majibu unaonewa. Lakini ulivyotuma wewe makombora hujaonewa. Tusiishi hivyo. Tusiishi hivyo. Yaani unachomfanyia mwenzako ujue na wewe utafanyiwa. Ulichukua video yangu hapa ninacheza ninakata mauno, ukaiweka mpaka status, ukazungumza na maneno. Ulikusudia nini? Kuwekwa wewe video zako na picha zako bibi wewe Imekuwa wewe unahamaki, unanuna na kujikosha, unataka kuita mpaka vyombo vya habari. Mimi vyombo vya habari siviogopi eti. Vyombo vya habari siviogopi. Mnapotaka nilikwambieni na mimi nataka. Uliandika ubaya ubwela, umesahau? Na huyo Hilmi shoga yako, sijui ndo mwanamke wako mnofirana nyote, mkaandika akatuma na mavoice ya kunichamba na kunichambua. Mao mbaya, mao na sura mbaya, Msengeliana na sura mbaya, anajiso baya, sijui vile vile. Nikakwambia Mungu hakupi vyote. Weka kupa sura nzuri, lakini hajakupa wowowo. Na mimi nimepewa wowowo, sura nzuri sijapewa. Shida ni? Kwa hiyo kumbe mfanyie wenzenu tu, mkifanywa nyie inawauma eh. Kumbe inawauma eh. Kumbe inawachoma, kumbe inawauma eh. Oh, kajipangeni tena safu nyingine. Na sisi tutaita vyombo vya habari. Mpo? Tutaita vyombo vya habari, mlilolitaka limekuwa. Nilimwambia hapa, mimi ukinipost huto trendi, na nilimsaidia kupost ile video ambayo kaituma, nilimsaidia. Nilirusha kwenye magrupu yangu mengine huko nilikuwa nayo watu wengine wamo, waulize kama sijarusha hiyo video. Kucheza tu, unataka kunirusha na maneno juu kuyaandika. Mkirushwa nyie kosa, mkirusha wenzenu si makosa. Aka naturejesha kwenye ukoloni. Ukoloni umepitwa na wakati. Kwa hiyo shoga yangu, mie vita naviweza, nasubiri tu ujikwae, huanguki chini, nishakuokota. Tumeelewana? Yaani mnavyotaka shoga zangu ninataka. Hiyo ndo habari ya mchini.